Habari watazamaji wangu, karibuni tena katika hili somo letu la kujifundisha Kiingereza tukitumia lugha ya Kiswahili. Mimi hapa ni wenu Nancy Mwembu na nawakaribisha mara nyingine tena. Hivi leo tunaenda kujifundisha zile herufi tumekuwa tukijifundisha, na kwa sasa tumefika herufi mbili mbili ambazo sana sana ndio zinatumika kuanza majina. Na tumeweza kuorodhesha majina kadhaa ambayo inatumika kwa hizi herufi. Kuna herufi mingi lakini hizi sana sana tumeziona sana. Pia nilitaka tujue kutamka B na L na B na R kama vile niliwaeleza wakati uliopita, na nitaleta zingine za B na R kwa sababu hizi sana sana zinakuwa na changamoto. Hivi leo tuende moja kwa moja kwa wale wamekuwa wakinifuata, tumetoka kuanzia herufi ya A, B, C, D zile za kwanza na tukajua kutamka. Na kama vile nasemanga kila wakati, kama haukujifundisha kutamka herufi, kama kabisa unataka kuongea Kiingereza sawa sawa, inafaa ujifundishe kutamka herufi. Haya, sasa leo tuko na B na R. B wakati tulijifundisha ABC ilikuwa B, R, B, R. Sasa leo itakuwa B. Alafu tukija hapa unaona herufi nimeweka kwa rangi nyekundu, herufi kadhaa kama hizi naguza E, R, E, E, O, U na O, W na A, I. Hizi ziko kwa zile niliwafundisha kwa hizo video zingine, zile za A, E, I, O, U, viambatanishi. Viambatanishi ni kuwa hizi herufi kubwa zikichanganywa na hizi viambatanishi ndio unakuta zinatengeneza neno ama jina. Ni ngumu sana tukiweka tuseme kama ni B na F na G zikiwa tatu haziletagi maana, lakini lazima kukuwe na hizi viambatanishi A, E, I, O, U. Na pia kwa viambatanishi kuna viambatanishi mbili mbili. Hivyo ndio unaona nimeweka kwa rangi nyekundu, kwa sababu wakati tulifanya CVC za kwanza zile zilikuwa herufi tatu jina kama B, A, T. Tulieka peke yake herufi peke yake, hatukuweka viambatanishi hizi kawaida hizi za A, E, I, O, U. Hata kama tuliziweka hatukusisitiza, hatuko tumefika hicho kiwango cha A, E, I, O, U. Hivyo A, E, I, O, U ama hizo viambatanishi wakati mwingine zinakuwa mbili mbili, na zikiwekwa mbili mbili maana yake inabadilika. Kama sasa hii E, A, A kwa kutamka kwanza ilikuwa E tunatamka E, E tunatamka A. Sasa zikipatana ukiziona wakati wote zikiwa mbili mbili unasema A, E, sorry, unasema E, E, si E, E. Ni kama E unanyongwa E. Ndio kama hii jina hapa tutasikia ni ed, bread. Si bread, bread ni bread. Kuna venye unateremka kwa sababu ya A lakini bado haisikiki vizuri, tunasema bread. Hivyo hizi mbili tunasema E. Hizi mbili nazo tunasema E, br, is. Hii tunasema ni b, r, br, br, is, breeze. Br, au, au. Hii au niliwafundisha ikipatana zikiwa mbili, hii O, W. O, W ni O, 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 W ni W. So hizi kutamka, ukijaribu kutumia vile nilikuelezea ati kwa za kwanza kwamba O tunatamkaga O na W tunatamkaga W, W. Hiyo jina hata itapatana. Hautaweza kutamka pengine kama ni Kichinese. Ndio wako na majina ingine hata ukitamka unasimama kwanza ndio itoke vizuri. Sasa hii ndio ikue nyoofu, nyoofu tunasema bro au n, brown.
Brown. Haya, nayo hii ni br, a, n. Hizi E, C, H tunasema ni ch, ch, ch. Bra, a, n, ch. Branch. Br, A. Hizi kwa hizo video zingine niliwaambia A, I ni A. Aid. Aid. Br, aid. Naona? Sasa nitarudia haraka haraka. Br, ed, bread. Br, is, breeze. Br, au, brown. Br, a, n, ch, branch. Br, aid, bread. Na hii ch, ch na kusemekana ni chi. Hata ukiangalia kwa Kiswahili tukiandika tunazitumiaga, tunazitaga ch. Ndio unaona tunasema chai, tunasemaga ch, I, chai. Ni kama tu karibu kuandika Kiingereza, lakini sija kuelekeza uandike Kiswahili kama Kiingereza kama Kiswahili, tutapoteana. Sasa tukuje kwa herufi nyingine ambayo inaitwa FR. FR tunazitamkanga, ilikuwanga mwanzo ni F, R, F, R. Funga tu macho ushikanishe F, R, haraka, F, F, R, F, haraka. Alafu sasa tukuja hapa tushashikanisha hizi ni F na hizi tusema ni E, D, A, M. Freedom. Freedom. Zote unashikanisha, hakuna kusimama. Freedom. Na ndio nasema, unaona tusemagi freedom. Tusemanga freedom. Freedom. Fr, A, G. Frag. Fr, au. E, A, U, A na U ni vile hata nilisahau kuweka nyekundu, rangi nyekundu. A, U ni au. Fr, aud. Aud. Kumbuka A ilikuwa A na U kwa herufi zetu ilikuwa A. Lakini saa hii hatusemi A ati fra, juu zingekuwa zote A A. Hizi mbili zikipatanishwa zinasema au, au, au. Fraud. Au, fraud. F, ik, f, ik. Sasa hizi mbili cha ajabu ni kwamba kuna saa zingine unasikianga hapo unasema ed, ik. Hii badala iitwe vile tunatamka e, inaitwa e. Sasa wanaiita na jina. Kwa hivyo kuna wakati wakuta hizi mbili zinapinduanishwa kidogo, E na E. Tuendelee. Br, ek. Unaona kaa hapa ni karibu tusifanane na bread, break, break, si brick, bread, break. Tuende kwa hii r, gr, r, gr, gr, au, au, nd, ground, gr, au, nd, ground, gr, e, n, green, gr, a, f, f, graph, gr, a, s, grass, gr, e. Hizi A, A, Y ni tunasemanga A, A, gray, gray. Okay, sasa nitazisema hizi mara moja zote pamoja. Freedom, frag, fraud, freak, break, ground, green, graph, grass, gray. Sasa tukuje kwa PR. PR nayo tukisema tunasemanga R, R, P, tunapatanisha P, A. Hizi mbili tumesema ni A ya prayer. Ukiona P, A mpaka hapa kabla kuweka E R ni pray, Prayer. Hii tunasema ni a. Prayer. R E G N A N T. Hiyo ni refu. Pregnant. So unashikanisha mbili, usishinde ukisema ati pregnant. Wenye wanakufundisha hizi refu refu wanakuambia ukate mara mbili. Pregnant, pregnant. Ikiwa refu unaikata hata mara tatu. Pregnant, pregnant. Pr, a, pre, hiyo nishawaambia ni pre. Pr, out, proud. Pr, int, print. Nitazisoma tena. Prayer, pregnant, pray, proud, proud, print. Sasa hapo unaweza jaribu pia kujisomea kidogo uone kama unaweza. Naleta ingine hapa ya T. Wacha nilete T, tusome T tuone. Sasa tuko na T hapa. T, R, T, T, R, T, T, R, A, Sh. Inakaa tamu. T, T, A, Sh. S, H pia nayo utamshi wake ni inachangia kama ile ya CH, lakini sasa hii badala ya kusema chi tunasema sh, sh. Na hata bado kwa Kiswahili kuna vile tunatumiaga hii, tuseme ukiandika tumeshinda, trash, tumesh, sh, sh, nda, trash, ha? T, e, p, trip, T, O. Kumbuka P na H hapa, P na H ilikuwa ni F, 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 tro, F, E, Y ni A. So zikipatana hizi tatu, hausemi trophy or something like that, unasema trophy. T, A, N, K, trunk. T, A, K, T, R. O, R tusema ni or. Tract or tractor. Tractor. Sasa nitasoma zote tena tuone kama utaweza kuzirudia pia. Nitarudia pole pole, saa zingine nikirudia kama uko hapo unaweza jaribu kusema trash, trip, trophy, trunk, tractor, tractor. Sasa sijui kama umeweza kuzirudia wewe mwenyewe ama unaonaje. Ndio napenda maoni yako hapo chini, unaniambia hey, mi naona hii ni ngumu, hii masomo nitaweza. Lakini ukishajua kuandika hizi majina hivyo, mi kile ninatamanio ya moyo wangu ni kwamba mtu aweze kujisomea Kiingereza. Hakuna kitu kibaya kutojua kusoma. Kwa sababu unaendanga pahali, ni kwa bank, unaenda kufanya vitu zako, lazima kila mtu ajue kile unafanya. Saa zingine umeenda hospitali, we ni mgonjwa, hukutaka mtu ajue kule we ni mgonjwa, kama huwezi jisomea, lazima mtu ajue. Unakaa ni kama lazima watu wajue maisha yako ya ndani. Na vitu zingine mingi sana. Hivo, hii ni lugha moja, najua kuna lugha hata ya Kiswahili. Hata Kiswahili, kujua kujisomea na kuandika, hiyo ni nguvu umepewa katika maisha yako. Ndio unaona, ninang'ang'ana hivyo. Sasa nitakusomea tena na nikwambie maana yake.
Hii tumesema ni b, e, d, bread, mkate. Ukiona sasa bread utajua vile inaandikwa na vile tumeelezea. Br, is, breeze ni wakati unasikia umepepetwa na kabaridi, unasema nasikia upepo mzuri, hiyo ni breeze. Baridi si joto. Upepo iliyo na baridi, hiyo ndio inaitwa breeze. Br, au, n, brown, hiyo ni rangi aina yake, rangi ya brown ni kala fulani. Sidhani ndio wanaita hudhurungi, jina sitakwambia, lakini brown, ukiangalia kala ya brown inakaa mchanga. Branch, branch ni tawi. Braid, braid ni kushuka ama ushasokota, hiyo sokoto inaitwa braid. Sokoto aina yote, si lazima ya nywele, msokoto yoyote, hiyo ni braid. Freedom, uhuru. Flag, bendera. Fraud, kupata hela ama chochote kile na njia ya udanganyifu. Freak, freak ni kushtuka. Break, break ni saa zile unafanya kazi, unataka kupumzika dakika 5, unasema nimeenda break. Ground, ground ni pahali pa chini, wakati wote kama uko juu kule chini kabisa kunaitwa ground. Green, green ni rangi kama hii iko hapa naguza, hiyo ndio rangi yake inaitwa green. Graph, graph ni kuchora mchoro wowote umechora na laini, hiyo inaitwa graph. Grass, nyasi. A, grey ni rangi ya inafanana na hapa tu pamechorwa hapa ni grey. Tuendelee. A, A, prayer, prayer ni maombi. Ukishaomba hapa pray, chenye ulikuwa unasema hiyo ndio ombi, kile ulikuwa unaomba ndio ombi lako. Pregnant, pregnant, mjamzito. Pray nishasema hiyo ni kuomba, mwenye maombi ndio haya. Au, proud, ujeuri. Pr, I, n, t, inanifurahisha vile inaenda vizuri. Pr, I, n, t, print ni ushachora pahali ukaandika kitu alafu ikatoka kwa hiyo rangi, tuseme ni maandiko umeandika, hiyo ni umeprint, umeandika jina, umeprint jina, umechora kwa tuseme hata kwa nguo, umeichora rangi, ukachora mtu, hiyo ndio print. T, A, sh, trash ni takataka. T, ap, trip ni safari. Trophy, trophy ni tunuku yenye unatunukiwa, bidhaa yenye unapewa ndio inaitwa trophy. Trunk, trunk ni pembe za ndovu na ina maana mingi. Tractor, tractor. Hii ni mashini ambayo inatumika kulima, kupanda kwa mashamba, hiyo ndio inaitwa tractor. Kwa sasa nitafikisha hapa, nimeshukuru sana na tuendelee kufinya subscribe ndio chochote kile nitatoa mtu asikose. Nimeshukuru. Utaona hii kidogo imeongeza na dakika kwa sababu saa hii tumeanza majina marefu marefu, hivyo utakuta wakati wake umerefuka kidogo, na hivyo ni itakuwa pengine ikiendelea hata dakika nusu saa tukiendelea majina marefu, juu pia masomo hakuna haja ya kuweka tu masomo ambayo mtu akisikiza haina maana ambayo inaweza kumsaidia. Hivyo kwa sasa nimeshukuru sana na tutaendelea kujifundisha. Mbarikiwe. Na kama unaweza kujisomea hizi maneno, ningeomba Usome, utoe ka video, unitumie kwa YouTube channel yangu. Ama kama si YouTube, unaweza nitumia kwa Facebook page yangu Nancy Mwembu. Usome, unitumie kama tulianza pamoja na wewe, ndio nijue kazi inaendelea vizuri. Asanteni sana, nashukuru, na tuendelee kujifundisha lugha yetu ya Kiingereza tukitumia Kiswahili. Asanteni sana.